Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha almubarakun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu kuzungumza Kiswahili ambacho nyinyi ni wenye nacho. Yaani nazungumza lugha mbele ya wenye nayo. Hii ni fadhila kubwa sana. Kule kwetu hii lugha wanaoizungumza ni wachache sana. Kwa hiyo nitajitahidi niwafikishie ujumbe ambao unastahiliana na kongamano kuhusu tauhidi. Tauhidi wa Islam, katika neno tauhidi mna neno wahid. Katika neno tauhidi kunasikika ndani neno wahid. Wahid maana yake moja. Yaani tauhidi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, ni kumfanya mmoja, ni kuthibitisha umoja wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika kuumba kwake, katika ibada zake na katika majina yake na sifa zake tukufu. Biidhnillahi taala tutazungumzia tauhidi kwa ufupi tu, kwa sababu mambo ya tauhidi ni marefu sana, yanataka muhadhara wa masaa kama matano. Tutazungumza kwa mukhtasari tu. Ndugu Waislamu, tauhidi ndilo somo kubwa katika Uislamu kuliko masomo yote ya Uislamu, kuliko fiqh, kuliko tajwidi, kuliko hadithi, kuliko kila kitu cha Uislamu. Tauhidi ndio kipaumbele wa Uislamu. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawayajui hayo. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na haswa katika ibada zake ndio kipaumbele kikubwa katika dini ya Kiislamu. Kabla ya mambo yote ya Uislamu inaanza tauhidi. Nguzo za Uislamu zinaanza na tauhidi, nguzo za imani ni tauhidi ndio inaanza, za ihsani ambazo ni moja tu nayo ni tauhidi. Yaani tauhidi ndio namba 1 katika mambo yote ya Kiislamu. Bila tauhidi ibada zote au amali zote hazina maana wala hazina faida. Lazima mtu aanze awe na tauhidi, ampwekeshe Mwenyezi Mungu, athibitishe umoja wa Mwenyezi Mungu, akiri umoja wa Mwenyezi Mungu. Hapo ndo anakuwa muumini wa haki. Alafu ibada atakazozifanya zote baada ya tauhid ndipo zinaandikwa, zinakubaliwa. Lakini bila tauhid hakuna faida Waislamu. Na ndio sababu kila dai, kila mtu yeyote yule anayefanya kazi ya da'wa, mimi katika jukwaa hili namuhimiza aianze tauhidi kabla ya yote. Si kwamba elimu zingine nazipuuza, lakini aianze tauhidi ndio kipaumbele cha dini ya Kiislamu. Bila tauhidi hakuna chochote katika Uislamu wa Uislamu. Na ndio sababu mtu akitoka katika dini nyingine ili au Muislamu lazima akiri kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Bila hivyo hajawa na imani. Na uzuri wa tauhidi ni kuwa mtu anapokiri tauhidi, anapokiri umoja wa Mwenyezi Mungu, anapompwekesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mabaya aliyoyatenda yote kabla yanafutika. Neema kubwa sana hii Waislamu. Mabaya uliyoyatenda kabla ya tauhidi yote yanafutika.
Ni sana kwamba na mwenye tauhidi vile vile akifanya shirki au akafanya kitendo chochote kile au neno lolote ambalo litabatilisha tauhidi yake, mazuri aliyoyatenda toka azaliwe yanabatilika, anabaki hana chochote. Hizi zote ni alama zinazoonyesha umuhimu wa tauhidi. Mwandishi wa kitabu anauliza, limadha khalaqana Allah, kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alituumba? Alituumba kwa nini? Alituumba tule, tunywe, tushibe, tulale usingizi, tuoe wanawake, tuzae watoto tu, basi siku ya kufa ikifika basi habari ishie hapo? Hapana. Kuna lengo kubwa Mwenyezi Mungu alilotuumbia, na si lingine. Mwenyezi Mungu alituumba ili tumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Dhariyat, Suratu Dhariyat aya 59, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini. Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba watu na majini, sio kwamba hakuwaumba, nyuma kuna istithnai. Sikuwaumba watu na majini kwa lengo lingine isipokuwa kwa kunipwekesha na kuniabudu. Ndio sababu kubwa. Mambo mengine ni ya kutuwezesha tu, kula, kunywa, kulala, kusinzia, kuzaa watoto, au ni ya kutuwezesha ibada, lakini lengo kubwa la kutuumba sisi ni ibada, Waislamu. Kwa hiyo mtu ambaye hana ibada, huyo hajui lengo lake la kuumbwa katika dunia hii. Kwa hiyo kuumbwa kwetu, madhumuni ya kuumbwa kwetu ni kwa ajili ya ibada na kumpekesha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatilia mkazo hapo akasema, haqullahi ala alibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake au anachokitaka Mwenyezi Mungu kwa waja wake si kingine isipokuwa ni kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote. Wako watu wanaswali swala tano, lakini pembeni anakwenda anafanya mambo yake ya kiasili. Huyo ni mushriki wa Islamu. Huyo ni mushriki. Mushriki maana yake ni mtu anayemwabudu Mungu alafu anaabudu na kitu kingine. Yaani anashirikisha Mungu na kitu kingine. Anamjalia Mungu kuwa katika shirika. Kiswahili ni kizuri sana, shirika. Shirika, kampuni. Yaani anamjalia Mungu kuwa katika kampuni. Waswahili wana bahati kubwa sana Waislamu. Waswahili wana bahati kubwa sana kuwa alfadhi za Kiislamu mara kwa mara zinaeleweka katika Kiswahili. Kwa sababu Kiarabu, katika lugha ya Kiswahili mna Kiarabu 24%. Ni asilimia kubwa sana Waislamu. Kwa hiyo watu wa Afrika ya Mashariki na haswa Tanzania wawe wanaona fahari kuwa lugha yao inachanganyika na lugha ya Qur'ani kwa 24%. Ina maana kwamba wao wanapata urahisi sana kuielewa Qur'ani na Sunna kuliko watu wengine, kuliko watu wa Burkina Faso au watu wa Senegal au Waswahili wana bahati kubwa sana, lugha yao inafanana Kiarabu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kumjalia kuwa katika shirika. Yaani unamwabudu Mungu hapa na unaabudu kitu kingine hapa pembeni. Shirika yani kampuni, unamfanya Mungu ana kampuni. Yaani Mungu yuko katika kampuni, kuna wajasiriamali wengine wanashirikiana naye. Balaa kubwa sana hiyo Waislamu. Yaani Mwenyezi Mungu naye ni mjasiriamali katika kampuni. Kosa kubwa sana hilo Waislamu. Ukiwa na nia hiyo na ukafanya kitendo hicho, amali zako zote ulizozifanya toka unazaliwa batili zinakuwa sufuri. Hata neno dogo tu linaweza likakufanya amali zako zote zibatilike. Naam. Mwandishi anauliza, limadha arsala Allahu rusula, kwa nini Mwenyezi Mungu aliwatuma mitume? Tena wengi, si mmoja wala sio 10. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwatuma mitume? Ni kwa lengo gani? Ni lile lengo la mwanzo tuliotangulia kusema, arsalahumullahu lida'wati ila ibadat, Lida'wati ila ibadihi ila ibadatihi wa nafyi shirk bihi. Hakuna lengo lingine ndugu Waislamu la kuwatuma mitume, tena mitume wengi, isipokuwa ni kuwahimiza wampwekeshe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na waepukane na shirki Waislamu. Kwa sababu shirki ni kinyume cha tauhidi Waislamu. Tauhidi inapozungumzwa lazima na shirki pembeni izungumzwe. Tauhidi inapohimizwa lazima na shirki itahadharishwe. Vinakwenda pamoja hivi, isipokuwa kimoja ni kinyume cha kingine. Na ndio sababu shahada inaanza kwa nafi, inaanza na la. La ni kusema hapana, la inakataa, inakanusha. La ilaha, hakuna muabudiwa wa haki. Ukiachia hapo unaingia motoni Waislamu. Lazima ukamilishe illa Allah. Ukisema hakuna muabudiwa wa haki alafu kakomea hapo ikawa kama fawailu lilmusallina, unaingia motoni. Lazima ukamilishe sentence illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Unakana viabudiwa vyote alafu unathibitisha ibada kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hii ndio shahada kamili wa Islam. La ilaha illa Allah ndio kalimatu tauhid, ndio kalimatu ambayo mtu akiupenda Uislamu au akikinaika na mafunzo ya Uislamu lazima atoe shahada hii, atoe la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye neno lake la mwisho litakuwa la ilaha illa Allah anaingia peponi. Msikie uzito wa la ilaha illa Allah ndugu Waislamu. Hii ni la ilaha illa Allah, lakini wangapi wataweza kuisema katika sakarati al-mauti? Ni waliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Itasemwa na yule aliyezoea kuisema, lakini ambaye haisemi siku ya kutoka roho hatakumbuka hata kuisema. Atakuwa anazungumzia habari za mali zake na watoto wake na magari yake basi. Wakimwambia, wakimlakinisha shahada, anazungumza habari za mali kwa sababu hana uzoefu wa shahada. Walaqinu mautakum la ilaha illa Allah fa innahu zadul mayyit, na muwe mkiwasomesha mauti wenu. Mtume umewaita mauti na hawajafa, yani mauti watarajiwa. Mwasomeshe shahada mauti wenu, kwa sababu ni pamba ya safari ya kifo, ndugu Waislamu. Wa idha mararta bilquburi wa qulta la ilaha illa Allah, inasemekana hadithi sijui sahihi wake, ukipita kwenye makaburi alafu ukasema la ilaha illa Allah, radda alayka al-amwatu qailina wallahi ya hadha law alimta fadlaha ma ghafalta anha. Wale walio makaburini ukisema la ilaha illa Allah, kwa uwezo wa Mungu anawasikilizisha sauti yako, wanasema wewe ungejua fadhila za hilo neno usingeghafilika kwalo. Sisi hapa tunatamani tuliseme hapa. Wako makaburini wanakujibu. Hii yote inaonyesha uzito wa la ilaha illa Allah, ndugu Waislamu. La ilaha illa Allah ndio ufunguo unaomuingiza mtu katika dini ya Kiislamu na ndio ufunguo wa aljanna, ndugu Waislamu. Naam. Waqala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Hii ni dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu alituma mitume wengi, si kwa lengo lingine isipokuwa ni kwa kuwahimiza wamwabudu Mwenyezi Mungu na wampwekeshe, halafu na waikane taghuti au waiepuke. Taghuti nini ni ndugu Waislamu? Ili neno taghuti huwa linazungumzwa sana misikitini. Taghuti ni kila kinachoabudiwa kisichokuwa Mwenyezi Mungu alafu kikaridhika na ibada hiyo. Kila kinachotamani kiabudiwe au kinaamrisha watu wakiabudu au watu wanakiabudu kwa khiari zao alafu kikafurahia ibada hiyo, hicho kitu ni taghuti, ndugu Waislamu. Bimaana kinachoabudiwa kisifurahie si taghuti. Mfano Nabii Isa, ndugu Waislamu.
Nabii Isa anaabudiwa, haabudiwi? Yeye na mamake wanaabudiwa, lakini hawafurahii kuabudiwa. Hawafurahii kuabudiwa. Kwa hiyo si tawaghuti. Na ndio sababu wanachuoni waliongeza neno kikafurahia. Hicho kiumbe kikafurahia kuabudiwa, ili Nabii Isa na mama yake wasinyoshe kidole hapo. Kila kinachoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu kikaridhika na hiyo ibada, kikafurahia hiyo ibada, au kikaamrisha kiabudiwe. Wako watawala wanaamrisha wawaabudu. Iko nchi siwezi kuitaja, lakini mfalme wake mawaziri wakitaka kumwamkia wanasujudu. Niliona kwenye YouTube, pengine labda ni uvumi tu sijui, lakini mawaziri kumwamkia mfalme wanasujudu. Tena nchi ya Kiislamu. Ni hatari sana Waislamu. Huyo mfalme anaweza shtuka, anaweza kujikuta ni tawaghuti bila kujua. Mawaziri wanamsujudia. Sijida haifanyiwi mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sijida ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Na ni katika ibada kubwa sana kusujudu Waislamu. Kwa sababu unaposujudu unamuonyesha Mwenyezi Mungu kwa wewe ni bure, wewe ni hovyo, wewe ni dhalili mbele yake. Hauna uwezo wowote, hauna nguvu zozote, hauna mali yoyote, hauna chochote. Ni kama kumuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba wewe yani ni hovyo mbele yake, unadhalilika sana mbele yake. Sasa itakuwaje udhalilike mbele ya binadamu mwenzako, ndugu Muislamu? Au udhalilike mbele ya jini? Kuna watu wanadhalilika mbele ya jini. Watu wapiga falaki. Wapiga falaki wanadhalilika mbele ya dini ili ya jini ili liwasaidie katika shughuli zao za uchawi na falaki. Huyu mtu akifanya hiyo sijida siku moja tu, akifanya mara moja tu, ibada zake toka zaliwe zinakuwa batili. Sio lazima ifanye hiyo sijida mara nyingi, akiifanya mara moja tu ibada zake batili. Kwa hiyo shirki ni hatari sana ndugu Waislamu. Naam, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Qala sallallahu alaihi wasallam, hii nimeshaisoma, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema al-anbiya ikhwa, mitume wote ni wandugu. Mitume wote kuanzia Nuh mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wandugu. Na katika riwaya nyingine mitume wote ni watoto wa mama wengi, baba mmoja. Bimaana risala yao ni ya tauhid, ndio baba mmoja. Risala yao, ujumbe wao kwa walimwengu ni kuwahimiza tauhid wote, ndio ilikuwa risala yao. Alafu sheria zao ndio ziko tofauti tofauti. Sheria za kila mtume na wakati wake alikuwa kidogo ana sheria tofauti na za mwenzake, lakini tauhidi ilikuwa moja tu. Na ndio sababu tunasema kwamba Yesu ni Muislamu. Yesu, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Ibrahim, wote walikuwa ni Waislamu. Leo mtu akikuuliza ghafla, kwa nini unadai kwamba Yesu ni Muislamu wakati Yesu alikuja baada ya Muhammad na Muhammad ndiye ameleta Uislamu, itakuwaje Yesu awe Muislamu na yeye amemtangulia Muhammad? Utamjibu kwamba kitauhidi Yesu ni Muislamu kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kuepuka shirki. Yesu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Yakubu ni Muislamu, Yusuf ni Muislamu, wote ni Waislamu. Lakini kwa sheria za kila mtume, Waislamu ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sheria, yani katika sheria ambazo mtume alikuja anafundisha. Lakini kwa tauhidi mitume wote ni Waislamu. Mitume wote kwa mujibu wa tauhidi wote ni Waislamu, lakini sheria zao ndio ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo Yesu ni Muislamu. Mtu akikuuliza Yesu kwa nini mnadai ni Muislamu? Yesu ni Muislamu kwa sababu alikuwa anampwekesha Mungu katika ibada na alikuwa haikubali shirki. Naam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mjitahadhari sana na shirki. Shirki, kuna watu wanaona fahari kwa ni watu wapiga bao, watu wapiga ramli. Saa ikipotea, telefoni ikipotea, mwendee fulani atakwambia aliyeiba. Sasa hatari sana Waislamu. Ukimwendea mtu kama huyo hata mara moja tu, Unakuwa umekufuru yaliyoshuka kwa Mtume Muhammad yote, unakuwa umeikufuru Qur'ani yote na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema man ata kahinan au arrafan thumma saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakaye mwendea mpiga bao, mpiga ramli au mwenye kucheza, kuna michezo ya maajabu maajabu watu wanachezaga, wanashangaza watu, au kamwendea mtu kama huyo alafu kasadikisha nayo yafanya, utakuwa umekufuru yaliyomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yote bila kubakisha hata neno moja. Kwa hiyo Waislamu, tauhidi ni kitu kikubwa na ni kitu cha kulinda sana. Tauhidi ni kitu kikubwa sana cha kulinda sana. Kwa sababu tauhidi ndio itatuingiza peponi na shirki ndio itawaingiza watu wengi motoni. Kabla ya kumaliza, nataka kutoa mfano kuhusu uzito wa tauhidi, ndugu Waislamu. Katika sira alikuwa mtu anaitwa Wahshi, baadaye alikuja kuwa sahaba Wahshi radhiyallahu anhu. Wahshi kabla hajawa Muislamu alikuwa katika kundi lenye kupiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuupinga Uislamu, yani alikuwa mshirikina, na yeye ndiye kamuua Hamza radhiyallahu anhu. Wahshi alimuua Hamza, Hamza ambaye ni babake mdogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni kaka yake na Mtume kwa kunyonya na ni ndugu ya Mtume kwa Uislamu, yani ana udugu mara tatu: kaka yake kwa kunyonya, babake mdogo kwa sababu ni ndugu ya babake, na kwa Muislamu. Yani Mtume alisikitika sana kwa kifo cha Hamza, aliuawa na huyo Wahshi ambaye baadaye alikuja kusilimu kama Muislamu. Lakini muone fadhila za shahada, ndugu Waislamu. Wahshi baada ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah alisamehewa hilo kosa lote kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, alisamehewa hilo kosa la kumuua Hamza. Ndugu Waislamu, leo ni jeshi gani au ni serikali gani ambayo mtu aliwaua labda makamanda wake vitani, makamanda wa hiyo serikali, alafu baadaye akaja kutangaza kwamba anaiunga mkono hiyo serikali, wakamsamehe ile kosa? Ni serikali gani duniani? Hakuna. Hata hizi zinazodai demokrasi hakuna. Huyo mtu hawawezi wakamsamehe. Lakini Uislamu kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Wahshi hawakumla hata ukucha. Wahshi hakuna kilichomdhuru kwa kusema la ilaha illa Allah, alisamehewa hayo yote. Hakuna nchi au kampuni au serikali au nini ambayo inaweza kumsamehe mtu aliyefanya kosa kama hilo, lakini Uislamu namsamehe mtu kwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Yaani madhambi yake yote na hayo madhambi makubwa ya kumuua mtu kama Hamza, Mtume alimsamehe Hamza, alimsamehe Wahshi. Hata siku moja baada ya Fathu Maka alimuita Wahshi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wahshi alikuwa anaoga kuja kukutana na Mtume kwa kukumbuka alichokifanya zamani. Mtume akamwita aje, akamuuliza ilikuwa aje kumuua Hamza, ulifanya ilikuwa ili umuue kwa mbali kiasi ulifanya mipango gani? Akamueleza mazoezi aliyoyafanya na nini. Basi mazungumzo yake alipofika katikati, Mtume alimwambia achia, basi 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 basi. Mtume alisikia uchungu na mjia mwingi sana, akamwambia achia, basi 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 basi. Akamkataza kuendelea kuzungumza, na hali ya kuwa yeye ndo alimwambia amwaridhie hicho kisa, lakini yeye mwenyewe ndo tena akamkataza hicho kisa, achia hapo asizungumze. Na akamwambia, bwana, ukiweza kuwa una kaa mbali yangu unafanya hivyo, labda baada ya siku fulani nitasahau, lakini ukiweza kuwa unajificha kidogo ufanye hivyo, itakuwa kheri zaidi. Kwa sababu Mtume naye alikuwa binadamu wa Uislamu. Lakini kitu ninachokusudia hapa, Wahshi alisamehewa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa leo sisi tunaichezesha sisi la ilaha illallah, tunaifanya mchezo sisi hapa, wakati mtu alisamehewa dhambi kubwa kama hiyo kwa ajili ya la ilaha illallah, sisi tunafanya mchezo na la ilaha illallah. Mambo ya upuuzi yanaweza akatusababishia tuipoteze hiyo la ilaha illallah, amali zetu zote zibatulike. Mtu kwa kuupenda mpira tu, mganga anaweza kuambia chinja mbuzi, chukue kichwa Kitupe katika ziwa Victoria pale saa 8 za usiku, timu yenu itashinda. Wewe Muislamu mzima wa swala tano unakubali mambo kama hayo kwa kufurahia tu timu ya mpira, unakubali unafanya mambo kama hayo. Ukiyafanya hayo mambo siku hii moja tu, ibada zako toka unazaliwa zinakuwa batili. Ukifa ni motoni moja kwa moja. Kwa hiyo ndugu Waislamu, naona tuachie hapa, tusimamie hapa. Tauhidi lazima kila mtu alinde tauhidi yake, kila mtu alinde imani yake, kila mtu aepukane na shirki anavyoweza. Hata ukiwa na mashaka kwamba kitu ni shirki, kiache. Kiache kabisa ili usije ukaanguka katika hatari ya shirki, ndugu Waislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.